Watu tisa wa familia moja wamefariki dunia baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kusombwa na maji baada ya mto uliopo jirani na makazi yao kujaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Tarime mkoani Mara. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo Novemba 25, 2024 katika mtaa wa Bugosi, Halmashauri ya Mji wa Tarime mkoani Mara, ambapo miili ya watu hao ilisombwa hadi ndani ya mto Mori uliopo jirani na makazi yao. Mkuu wa Wilaya ya Tarime, Edward Gowele, amesema hadi sasa miili saba imekwishaopolewa kutoka mtoni na utafutaji wa miili mingine unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vya uokoaji na wenyeji wa eneo hilo.
Wa habari, wilaya yetu ya Tarime tumepata janga kubwa leo usiku wa kuamkia leo, ambapo jana saa 5 za usiku tulipata taarifa ya mvua kubwa ambayo imenyesha na hasa iliyonyesha maeneo ya milimani. Kwa hiyo kuna familia ambazo zilikuwa zinaishi eneo la bondeni, kuna kaya mbili ambazo ziliathirika na yale maji makubwa ambayo yalikuwa yakipita, na kwa mujibu wa taarifa tangu tumefika jana pale katika eneo la tukio ni watu tisa walikuwa hawaonekani baada ya kuokoa watu wengine. Watu wawili kwa kushirikiana na wananchi tuliweza kuwaondoa kwenye maji usiku ule, lakini kuna watu wengine walikuwa wameshaokoka wapo pembeni. Sasa katika hao wawili tuliwapeleka hospitali kwa ajili ya matibabu na check up, ila hao tisa tukaendelea kuwatafuta kuanzia usiku wa jana saa 5 mpaka leo asubuhi. Mpaka kufika muda huu tumeshapata idadi ya watu nane ambao wamefariki na miili yao tumeshahifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Mmoja na miezi 8 au mitano, ambaye mpaka kwa sasa, mpaka kufika muda huu bado hatujampata, tunaendelea kumtafuta. Lakini familia zingine kwa maana ya wananchi ambao tulikuwa tumeokoa jana wako maeneo salama, wamehifadhiwa kwa ndugu jamaa na marafiki maeneo ya jirani. Na nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi. Kuanzia jana usiku tuko nao pamoja na vyombo vya usalama kufanya kazi ya kuwaokoa, lakini pia kuangalia maisha ya watu wengine ambao wamebaki katika eneo hilo. Lakini kingine ambacho tunaweza kusisitiza ni wananchi kuondoka maeneo ya mabondeni. Wale watu katika eneo walikuwa wakiishi lilikuwa ni eneo la bondeni ambapo ilikuwa rahisi sana maji kufika, na ndio maana waliweza kuathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini washukuru wananchi pamoja na vyombo vya usalama kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutafuta miili na kuipata. Iliyobakia ni mtoto huyo mmoja ambaye bado tunaendelea kutafuta. Tukifanikiwa basi na yeye tutakuwa tumefikisha idadi ya watu tisa. Lakini kwa ufupi, taratibu zote zinaendelea kama tulivyoanza kuangalia namna tutakavyowahifadhi kesho, kwa maana ya mazishi. Serikali itashughulikia mazishi yote mpaka hatua ya kuwahifadhi hao ndugu wote ambao wamepata matatizo kipindi hiki cha maafa. Lakini kipekee nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo kiukweli kuanzia jana usiku saa 5 vimefanya kazi kubwa sana kuendelea kuwatafuta, na mpaka sasa muda tunavyoongea bado viko site vinatafuta watu ambao, huyu mwananchi mmoja ambaye hajapatikana ni mtoto mmoja wa kiume anaitwa Ochoro. Kwa hiyo pindi atakapopatikana basi tutatoa taarifa, lakini kwa sasa idadi tulionao ni ya watu wanane ambao tayari tumeshawahifadhi mochwari. Kwanza ni eneo la mto, na ndio maana nimesema mwanzoni walikuwa wanaishi maeneo ya mto ambapo ni sio sehemu salama. Kwa hiyo hatuwezi kuhifadhi pale. Tunatafuta eneo la jumla ambapo tutawahifadhi. Na sasa tunaingia kwenye kikao ambacho tutajadili namna ya kuwahifadhi na namna ya kuwaaga. Kwa baada ya kikao nafikiri tutatoa taarifa rasmi ni sehemu gani tutawahifadhi, lakini sehemu gani tutawaaga.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 4 na nusu usiku tulipata wito wa tukio la maokozi katika wilaya ya Tarime, na maokozi hayo ilisababisha mvua ambayo ilinyesha kwa wingi na ikasababisha kubomoa nyumba ambazo zilikuwa nyumba nne zenye takriban wa familia 11. Lakini baada ya kutokea mvua hiyo na nyumba hizo kubomoka, watu hao walidumbukia kwenye mto na ikabahatika kuokoa majeruhi watu wawili, ambaye mmoja alikuwa ni ke na mmoja ni me, lakini watu tisa walikufa maji ambao tayari miili yao imepatikana na ipo katika hospitali ya wilaya ya Tarime, ambayo me ni watatu na ke ni sita. Wito wangu na chanzo cha ajali ni ujenzi holela usiozingatia mpango miji katika eneo hili, kwa sababu nyumba zenyewe mahali ambako ipo ni jirani na mto, lakini haukuzingatia ujenzi ambao ni wa mpango miji. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Tarime na wananchi wote wa mkoa wa Mara ni kuchukua tahadhari kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa watu ambao wako kando kando ya mito, basi ni vizuri wakahama katika maeneo na kukaa maeneo salama.
Na zaidi pia tumepata taarifa kwamba kunako daraja moja katika maeneo ya Tarime kuna daraja moja ambalo limepata ufa. Kwa hiyo katika maeneo hayo ambayo yamepata athari kutokana na mvua, basi wananchi wachukue tahadhari kutoweza kupita au kupita kwa kujiamini, au saa nyingine kumekuwa na changamoto, bodaboda wenzetu wanaendesha magari na ni bodaboda wanapita mahali ambako saa nyingine kuna mafuriko ya maji na wanatumia miemko. Kwa hiyo waache miemko, wafate taratibu, lakini nisisitize ujenzi holela hauna nafasi na hautakuwa ni mzuri sana, unaweza kuleta madhara makubwa.
Mimi ni jirani yake na huyu. Nyumbani kwangu ni hapo juu. Hii ni bustani yangu hiyo. Kwake ni kuanzia hapo kwenye mtaro uje hivi. Sasa jana maji, mvua ilivyonyesha ile maji yakawa, si tukajua ni maji ya mvua ya kawaida. Mvua ikanyesha, mto ukajaa maji. Sasa baadaye huyu jirani yake huyu mama Lucy huyu ndiye akakimbia kuja pale kwangu kuniamsha kwamba baba Wanya, amka, wale jirani zangu wamesombwa na maji. Nikauliza amesombwaje na maji? Basi mimi nikatoka kule nikampitia mtendaji, ndio tukaja. Tulipofika tukasimama pale, tukakuta kijana mmoja huyu aliyekuwa nyumba yake ni iko hapo hivi. Sasa kama tukamkuta kwenye huo mti amebana na amemshikilia binti yule, nani kwenye mti hapo. Sasa tulipofika pale mtendaji nikamwambiaje mtendaji, kuna mtu pale. Mtendaji akasema kuna mtu pale. Akamulika na tochi yake, nikamwambia si yule pale. Sasa kuna jamaa mmoja akaja na tochi kubwa akamulika, nikamwambia si wako pale, wale ni wawili. Sasa namna ya kumuokoa sasa, maji yako kule na sisi tuko kule, tukashindwa. Tukasema vijana, kama kuna kamba tutafute kamba ndefu tuwarushie, washike ile kamba alafu tuwavute. Baadaye tukaona hapana, hapa tutafeli. Tukaanza kuwatia moyo kwamba shikilia mti hapo hapo, maji sasa yanazidi kufanyaje, yanazidi kupungua kidogo kidogo. Maji yalivyopungua ndio tukaja mpaka hapo, tumepanga foleni hivi, tumeshikiliana. Tukaja, mimi nikaja nikasimama hapo na mdogo wangu akasimama hapo, mimi nikamshikia yule kijana, mdogo wangu akamshikilia yule binti, ndio sasa tukawavusha hapo.